Tunasema ukiona kilemba kimechafuka ujue msuli hautamaniki. Mtazamaji wa Boxing Safari, mimi ni kawaida yangu ni kupita kila kona, kila chocho ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha nakuletea yale yote ambayo yanajiri kuhusiana na vuguvugu la pambano kubwa kabisa, pambano ambalo likitokeaga Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki huwa inatikisika. Ni pambano la Dar Boxing Derby tarehe 29 mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Nipo maeneo ya Mabibo Banda huko, nimemfuata Charles Tondo, miongoni mwa mabondia wazuri, mabondia ambao wamefanya kazi na kazi zao zinajulikana. Inakuwaje ofisa?
Safi safi kiongozi.
Shwari sana, usio?
Fresh tu. Kama kawaida.
Vipi, mbona tumbo wazi afu sielewi vipi? Kulikuwa na nini?
Unajua nilikuwa napiga piga hapo padi nini watu walikuwa wananioja.
Leo mazoezi sio gym mtaani.
Ah, nimepiga zoezi.
Unazidi kuchagiza tu vibe la wana Mabibo.
Sio poa.
Sasa ngoja turudi nyuma kidogo. Chazi, mimi nimekufahamu tu hivi karibuni. Na wapo ambao wamekufahamu hivi karibuni baada ya mechi labda za Azam kutangazwa. Kwa yule ambaye hamjui Chazi, Chazi alianza ngumi lini na ilikuwaje mpaka akaanza ngumi? Sababu ambazo zikampelekea hadi akaanza ngumi na ilikuwa wapi?
Bwana, mimi nimeanza ngumi muda. Tena nimepanda ngumi kupitia mabraza zangu hapa walikuwa wanapigana wakina Baina Masola, wakina Ramazani Shauri, kina Deo Samueli. Kwa hiyo walivyokuwa wanaenda kupima kupigana na mimi walivyokuwa wananizoazoa na mimi nikapata hamasa ya kucheza ule mchezo. Yeah.
Nani hasa ambaye au ulianza kwa kocha gani kukufua?
Mimi nimeanza kabisa ngumi kwa kocha Maneno. Ndio hadi leo hii nipo kwa kocha wangu huyo huyo.
Mwaka gani?
Hiyo nakumbuka ni 2010.
Umewezaje sasa kuishi kwa Maneno zaidi ya miaka 14 hivi sasa? Ni kawaida ya mabondia wengi kutodumu gym. Leo maybe unaweza mechi ikacheza kwa kupitia kocha fulani, mechi ijayo utamwona kwa mwingine, mechi nyingine. Wewe umewezaje kukaa kwa takriban miaka 14 kwa kocha mmoja?
Kwanza sisi gym kwetu tunaishi kama familia. Kocha wangu mimi namuona kama baba yangu. Kwa hiyo amenilea kutokana ni muda mrefu sana hadi nakwambia kuanzia 2010 hadi 2024. Kwa hiyo ni mzazi wangu. Tatizo langu mimi lolote lazima nimwambie, bwana kocha ana shida fulani. Na pia kocha kama nimemkosea, kocha wangu ananiita chini, ananielekeza, tunaweka mambo sawa, maisha yanaenda. Na yeye pia akinikosea, pia mimi namuita chini, tunakaa, au nikishindwa naita watu wazima wenzie, nawaita naongea nao, anamuita pia na mimi tunaungana, mada inaisha. Tunakuwa tunaishi tena kwa upendo. Ila wengine nadhani wanakuwa wanakosana na makocha wao kwa sababu kweli kocha, sababu si binadamu, hakuna asokosea. Mimi na kocha akanikosea, akikopotea tu na mambo akaisha.
Sasa unadhani kipi ambacho kinawashinda wengine kufanya hicho ambacho umekifanya mpaka hivi sasa?
Sijajua, ila ndio hivyo tu. Mimi ninavyoishi na kocha wangu tunaishi kwa upendo, sio mimi tu.
Au maisha ya kikambale, baba ndevu na watoto ndevu.
Unajua kila sisi binadamu kila mtu alivyolelewa na maisha yake na familia yake. Kama sisi Mkoto pale tupo mimi, James Bazanke, Selemani Bangaiza, Kasimu Hamadi, Ramadhani Chicho, tupo wengi gym kwetu, akina Sarafina Julius, Shona. Sisi wote na wengine wengi wadogo na wapo gym pale. Tunaishi kifamilia. Kwa hiyo nikikosea mimi, basi ujue ndugu yangu wote nilikutajia. Wote wataniita chini mimi na kunisema bwana hapo umekosea. Shona, kwa hiyo maana sisi upendo. Tukishakuona wewe snitch, basi wote sisi tutakukataa. Yeah.
Kama hutaki kurekebishika.
Yeah. Lakini watu waweze wote wenye watu wenye akili zao wote nilikutajia hapo hizo kuita afu ukashakuelewa kwa sababu mwenyewe unajua kabisa nimekosea wapi. Yeah.
Naam, sasa hivi sasa pambano ambalo linashika kasi, linagonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti, TV, television, ni pambano la Dar Boxing Derby. Na miongoni mwa mapambano ambayo yatachezwa ama bauti ambazo zitafanyika siku hiyo ni kati yako wewe na Haidary Mchanjo. Tuanzie hapo. Ili pambano wewe unalizungumziaje kwa upande wako?
Pambano zuri, pambano zuri sana. Yaani pambano zuri sana paka imeitwa Dar Boxing Derby na mimi promoter Meja Semunyo ameona uzuri wa kuleka mimi pambano langu mimi na Haidary Mchanjo. Basi hiyo nimepewa nafasi kubwa sana, pia Haidary Mchanjo akagawa nafasi kubwa sana. Ameonekana yeye ni bondia mkali na mimi ni bondia mkali. Manake ni Dar Boxing Derby ni mabondia ambao wanafuatana katika uzito wao na pia wenye mvutano kama sumaku. Kwa mimi na Haidary Mchanjo, Haidary Mchanjo anapofona mabondia yake anacheza nao kimpango wake anashindana nao pia anashinda, na mimi pia katika uzito wangu wote ni uzito mmoja. Na mimi pia katika uzito kuna watu nakacheza nao na wapiga vizuri. Kwa hiyo Meja Semunyo kaona kabisa michini kiweka huyu mbishi, huyu mbishi, huyu mkali, huyu mkali. Mechi itakuwa nzuri sana, ndio maana ikatoa Dar Boxing Derby.
Yeah.
Dar Boxing Derby, na unatumai mechi itakuwa kali kwa sababu anakutanisha wote mabondia wakali. Haidary alikuwa na makazi yake kule Gomsi na hivi sasa amefunga safari mpaka Manzese. Hii haikutishi ama unaichukuliaje kwako? Ukilinganisha Manzese na Mabibo ni wapinzani kwenye boxing.
Bwana, kwanza mimi siogopi. Kwa sababu kwa Manzese mimi ndio jimu langu lipo. Haidary Mchanjo katoka kwao huko Gomsi kaja Manzese, au sio? Kanikuta mimi na mji wangu. Yaani mimi ndio nchi yangu ya Manzese, nafanya mazoezi Manzese Mabibo kote. Yeye Haidary Mchanjo anasema michango mimi kwa dabi kati yangu mimi na Manzese. Mimi sina dabi na Manzese. Huko kwa Manzese siku hiyo anakuja kunishangilia mimi na mashabiki kibao. Haidary Mchanjo pale na mashabiki wanamngonga tu. Kwa mimi sina wasiwasi. Hao Manzese wananishabikia mimi na najua sina vita na Manzese, na vita na Haidary Mchanjo. Ndio maana hadi Manzese yenyewe kakimbia kaenda Kagera. Kwa hiyo siku hiyo Manzese Mabibo yote inaungana tunaenda kumpiga Haidary Mchanjo.
Kumbe kama mji tena kama GTA.
Yeah.
Sasa unawaambia nini mashabiki zako? Ni ushindi wa namna gani ambao tutaupata siku hiyo kuelekea hiyo Dar Boxing Derby?
Bwana, kama kauli yangu nilivyoongea mara kwanza, sitaki kumaliza maneno. Naweza kumaliza maneno afu ushindi nikamaliza kwenye maneno. Mimi sina maneno ya kuongea. Yaani sasa hivi nilichobakia ni kunyamaza tu. Sababu ukiongea sana unashindwa kufanya vitendo. Nachomena kumwambia Haidary Mchanjo anisikie kabisa. Mimi bwana mdogo sawa, lakini katika safari yangu mimi bado sijamaliza. Nachopenda kumwambia ajiandae vizuri, ajikaze. Siku mimi vita yangu yani katika mechi vita inaanza raundi ya kwanza tu. Yaani ni fimbo bakola mwanzo mwisho.
Charles, nafanya interview na yani hadi unanitisha, unaongea sana ki wanajeshi zaidi yani. Unamtisha mpinzani atakimbia.
Simtishi, kawaida sana. Ila yani sababu ishaitwa ni derby, Dar Boxing Derby. Na mimi na ule tuna uhasama mkubwa sana. Kwa hiyo namwambia kabisa yani vita inaanza raundi ya kwanza tu.
Bakola.
Yeah.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, nilikuwa nimekuletea yale machache kati ya mengi ambayo anayo Charles Tondo kutokea huku Banda Mabibo jijini Dar es Salaam, ambaye atenda kumvaa dhidi ya Haidary Mchanjo. Na pembeni yangu hapa namuona hapa 20 Punch Ramadhani Shauri Mawe. Ngoja tupate mawili matatu kutoka kwake afu tuagane na nyonga kabla hatujaruka. Oa, inakuaje?
Bwana poa, vipi?
Sana.
Kama kawaida.
Umeingia mtaani kwako, ulikuwepo wapi? Tumefanya fujo sana wewe.
Bwana, nimesikia na nimeambiwa kwamba vurugu zilifanyika mtaani hapa ni sio za kitoto, ni za kibabe, kwa sababu mtaa wa maboksa. Afu formula kwamba wewe sio mgeni mtaa, unaujua vizuri na sio mara kwanza wewe kuja hapa. Yaani kilichohitajika mmekuja ukifuata, yani kwamba sio nini mmekuja ukifuata, sio ukitafuta, mmekuja ukifuata, kwamba msitegemee kwamba tarehe 29 mwezi huu wa 6 kwamba Haidary anatoka. Haidary hatoki hata kwa bakola, sio kwa fimbo, bakola.
Sasa Haidary ametoka kule Gongo la Mboto. Maybe ameona Gongo la Mboto hakuna wadau wengi wa kumsupport, ameingia kule kwa jirani zenu. Na tunafahamu nyie Mabibo na Manzese ni wapinzani kwenye boxing. Ila kwako wewe kwenda Manzese hauna tatizo na unakubalika. Hata Charles vile vile hana tatizo kwenda Manzese, anakubalika. Sasa yeye ujio wake kutoka Gongo la Mboto kwenda pale Manzese, nyinyi mmejisikiaje kwanza ukilinganisha kule kwenu tena ni utawala wenu, mmempokeaje? Mmempa visa kuingia kule?
Manzese na Mabibo baba moja mama moja. Wale wamempokea kama mgeni, sisi tumempokea kama mwenyeji. Kwa hiyo kwenye boxing sisi yule mwenyeji wetu, ila pale kaingia kama mgeni. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia mashabiki na wale wa Manzese pia kwamba huku kwa mama wao mzazi au baba wao mzazi, wao sisi na wao daraja tu limetugawanya. Lakini tunatumia daraja hilo ni lile pale darajani. Lazima mazoezi tunafanya pale asubuhi, jioni, na kuvuka tunavuka pale. Ukienda kuna mtandao utaenda utapanda daraja, ukitaka kuja Mabibo utapanda daraja, utake usitake. Kwa hiyo Haidary kaenda kule, yani kwamba sio kwamba kana utafuta upinzani, wale watamteni kama ni bondia, lakini sisi tutamteni kama bondia wetu na mwanetu na mdogo wetu. Haidary hatoki, aliporuka na alipokimbia ndio alipokimbilia, kakimbilia kipigwa, kubali akatae. Mimi Ramadhani Shauri naongea na mimi ndo mwenye 20 punch yangu, mdogo wangu amenimiliki, basi sio swala yani siku hiyo kazi mtaiona. Mimi siongei sana na sina mengi kuongea, kama mlivyokuja waandishi na siku ya ushindi moja hivi hivi mlivyokuja.
Hayo ni maneno ya Ramadhani Shauri 20 Punch, mwenye punch zake za kutosha hapa kutokea huku Mabibo Banda, na umemsikia hapo mdogo wake 20 Punch JR Charles Tondo dhidi ya Haidary Mchanjo. Naitwa Ahmadi Kombo. Hayo yote uliyosikia, usikose kushuhudia pambano la Dar Boxing Derby. Huenda ataenda kukamilishwa yaliyosemwa ama huenda yasiweze kukamilishwa hayo yasiyosemwa. Usikose kushuhudia hilo pambano la Dar Boxing Derby. Bye bye.